Vijana wengi wanashindwa kupata mafanikio kwa sababu ya njia wanazozitumia ni njia za kiharamu. Mafanikio kwa wewe kijana ambaye unatafuta mafanikio, ukitaka kupata mafanikio mazuri kabisa ambayo utayafaidi, ambayo yatakaa milele na milele, na hadi watoto wako, wijukuu zako watakuja kufaidi hayo maisha, ni maisha ya kukaa ndani ya Yesu, ni utajiri utokanao kwa Mungu. Sasa kumekuwa na changamoto sana ya vijana wengi kufosi kufanya vitu ambavyo ni vya kiharamu, lengo kubwa ni kupata maisha mazuri. Lakini katika kufosi kupata maisha mazuri bado hawafanikiwi, wanajikuta wanapoteza vitu vingi sana, wanajikuta wanapoteza fedha ili kupata fedha nyingi. Yaani mtu yupo lazi kujiunga kwenye kikundi chochote alipe gharama ya 400,000, 300,000 na kuendelea, lengo aje apate mabilioni ya fedha. Na wakati huo wote naweza nikasema kuwa ni utapeli. Inawezekanaje wewe unaenda kujiunga kwenye kundi la mtu alafu unategemea huyo mtu aje atoe pesa? Hebu ifike sehemu tujiulize vitu kama vifuatavyo. Mfano, mtu anakwambia kujiunga kwenye kundi, kujiunga kwenye grupu langu ni 100,000. Hivi kama kweli huyo mtu alikuwa anataka kukupa msaada, kwa nini asikuunge bure alafu akupe msaada ndani ya kundi lake? Imekuwa ya kwamba mtu anakwambia kujiunga ndani ya grupu langu ni 100,000, alafu kishatoa ile 100,000, walio wengi wanatapeliwa. Na ndio maana hapo awali nikasema katika mitandao ya kijamii watu wengi sana wanapoteza vitu vingi. Katika mitandao ya kijamii watu wengi wanapoteza utajiri wao. Kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanapoteza nyota zao, kwa sababu mtu ana uwezo wa kukulaghai kupitia mtandao wa kijamii. Sasa vijana wengi wanaangalia magurupu ya WhatsApp, magurupu sijui ya wapi. Anaambiwa kujiunga ndani ya gurupu inabidi utoe shilingi kadhaa. Unatoa shilingi kadhaa, unaingia kwenye grupu. Unajiuliza, ndani ya hili grupu nitapata faida gani? Ndani ya hili grupu nikiingia huku kwenye grupu kuna vitu gani? Kuna biashara gani inayoendelea ndani ya grupu? Unakuta ndani ya grupu hakuna biashara yoyote. Mnakalishwa tu kwenye vikao, mnaanza kuambiwa sijui nini mara nini mara nini. Hamna kitu chochote utakachokuja kukipata ndani ya grupu. Walio wengi ametengeneza huu mtandao ili vijana wengi wawe masikini, na shetani ametengeneza huu mtandao ili vijana wengi wapotee, na shetani ametengeneza huu mtandao vijana kuwapoteza kabisa kwenye chaneli ya utajiri. Watu wanadanganywa, watu wamekuwa ni watu ambao wanaendeshwa, lakini kwa sababu watu wanahitaji utajiri, wanahitaji mafanikio, wanahitaji na wenyewe waonekane bora kuliko watu wengine. Anapodanganywa, akiona mtu ni maarufu, anaona ya kwamba labda hapa nina uwezo wa kupata ninachokihitaji. Lakini tambua ya kwamba huyo ni mwanadamu. Biblia inasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Wewe unaenda kumpa mtu pesa akuunge kwenye kundi, lakini ukija kuangalia yeye mwenyewe anategemea hiyo pesa yako apate kupata ugali, apate wali, aendeshe maisha yake kupitia hiyo 100,000 yako. Je, wewe umepata faida gani? Anakwambia kuna jicho la tatu sijui la kupata pesa, kuna jicho la nane sijui la kupata pesa. Huo wote ni uganga wa kienyeji. Hakuna nguvu yoyote ya kupata pesa kuliko nguvu ya Mungu. Hakuna nguvu yoyote ambayo itakufanya wewe upate pesa kama sio nguvu ya Mungu. Hakuna nguvu yoyote. Nguvu ya shetani, pesa zake zinakupeleka pabaya. Nguvu ya shetani, elewa, mwisho wake utaishia pabaya.
Utajiri tunautafuta, maisha tunayatafuta, lakini hatutafuti kwenye njia ambayo ipo sahihi. Tunatafuta maisha kwa kufosi vitu ambavyo havipo sahihi. Ndio maana vijana wa leo wakitapeliwa mitandaoni, hao wao wanageuka, wanaanza kuwa majambazi, matapeli, kwa sababu alipoteza vitu vingi, alipoteza pesa, alituma pesa, lengo la kutuma pesa apate utajiri, lakini hajapata kile alichokuwa anakihitaji. Tumepoteza vitu kwenye mitandao ya kijamii, tumepoteza utajiri, tumepoteza nyota zetu, tumepoteza baraka zetu, tumepoteza utajiri kwa kudanganywa, kwa kufuata mienendo ya kidunia. Vijana, nataka nikushauri wewe kijana ambaye unanisikiliza hapo, ukitaka kupata mafanikio mazuri ya kudumu kwenye maisha yako, ukitaka kupata baraka nzuri kabisa za kudumu kwenye maisha yako, kuna mtu ambaye anatoa baraka bure, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Huyo ndo anayetoa baraka, anayetoa utajiri wa kudumu, hata vizazi na vizazi vitafaidi. Sema tumeikataa hiyo njia, tumeona shetani ndo anaweza. Tumemkimbilia shetani tukitegemea ya kwamba atatupa msaada, atatupa utajiri, atatupa mafanikio, lakini imekuwa sivyo.